Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kwa heshima kubwa ninaomba niwatambulishe kwako vijana sita wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitawataja majina mmoja baada ya mwingine na nitakuomba wafike hapa mbele na usalimiane nao kama ishara ya kuwatakia safari njema ambayo itakuwa ni safari ya siku 196 za kulitumikia taifa letu na kutekeleza hayo yote ambayo umeeleza katika hotuba yako. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2023, wa kwanza ni ndugu Martin Michael Mkanga kutoka mkoa wa Mtwara.
Mtwara kuchele! Kijana wa nyumbani ameaminiwa kwenda kuipeperusha vyema bendera ya Mwenge. Anapewa mkono wa kila laheri katika kuitumikia nchi katika siku hizi 195.
Wa pili ni ndugu Atupokile Elia Mhalila kutoka mkoa wa Dodoma.
Makao makuu Dodoma hoye! Naye mwanadada huyo Atupokile Elia Mhalila anaenda kukutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu, anapata baraka zake.
Watatu ni ndugu Zainabu Hemedi Mbetu kutoka mkoa wa Kusini Unguja.
Zanzibar hoye! Ng'ara muungano ng'ara! Zainab Hemedi Mbetu kutoka mkoa wa Kusini Unguja ameshapewa baraka zote na Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Wa nne ni ndugu Emmanuel Jackson Hondi kutoka mkoa wa Manyara.
Manyara safi! Huko Manyara pasi na shaka Mheshimiwa Waziri atatoa maelezo ya kina kwamba ndipo kilele kitakapokuwa tarehe 14, na wanamwakilishi katika kundi la vijana hawa sita.
Watano ni ndugu Juma Silima Sheha kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja.
Mapinduzi! Muungano unadumishwa, lakini mapinduzi daima mbele. Kutoka Kaskazini Unguja, Juma Silima Sheha ni miongoni mwa vijana hawa sita ambao wameaminiwa kukimbiza Mwenge kwa siku 195, wakayamulikie yote watakaoenda kukutana nayo katika halmashauri zote 195.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wa sita ni ndugu Abdalla Shaibu Kaimu kutoka mkoa wa Kusini Pemba, ambaye pia ndiye atakuwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2023.
Pemba hoye! Zanzibar hoye! Tanzania safi! Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Abdullah Shaibu Kaim kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba naye amepata baraka zake.
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kukutambulisha kwa wakimbiza Mwenge wa Uhuru, sasa kwa heshima kubwa naomba tuelekee kwenye jukwaa rasmi ambalo limeandaliwa kwa ajili ya uzinduzi wa mbio za Mwenge. Karibu sana.
Makofi mengi sana baada ya zoezi hilo la utambulisho wa wakimbiza mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023. Na sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu anaenda katika ratiba ya mwisho ambayo sasa ni ya kuzindua rasmi mbio hizi na ni katika jukwaa lililotengwa. Na sasa baada ya hapo mbio zitaanza rasmi na ni hapa hapa katika manispaa ya Mtwara Mikindani ambapo utakimbizwa mwenge huo hii leo, lakini kesho kadhalika, na utaanza kupita katika halmashauri nyingine zilizosalia 8 Kwa ujumla wake ni halmashauri 9 za mkoa wa Mtwara. Na sasa Mheshimiwa mgeni rasmi anapanda katika jukwaa lile mahususi ambalo limeandaliwa na ataenda kufanya tendo la kuwasha mwenge na mbio zitakuwa zimezinduliwa rasmi kwa siku hii ya leo. Tayari mwenge umekwisha kuwashwa na sasa ni itifaki ya makabidhiano ndio inayoenda kufuata hivi sasa, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu atamkabidhi kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, na yeye kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ataenda kukabidhi kwa mkuu wa mkoa ili uanze kukimbizwa katika mkoa wa Mtwara. Mheshimiwa Waziri Mkuu anakimbia, anapiga jaramba kidogo. Makabidhiano yanafanyika.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi Abdalla Shaib Kaim, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023, kwa niaba ya kimbiza Mwenge wa Uhuru mwenzangu, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara na unameremeta. Mimi pamoja na wenzangu tunakuahidi kukimbiza Mwenge wa Uhuru katika mikoa 31 na halmashauri 195 za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na kufikisha ujumbe maalum wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 kwa uweledi na ufasaha kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, tunakuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu kutumia Mwenge wa Uhuru kuchochea amani, umoja, mshikamano, upendo sambamba na kuchochea maendeleo. Aidha, tunakuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu kukabidhi Mwenge wa Uhuru kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu mnamo tarehe 14 Oktoba 2023 mkoani Manyara kama ulivyotukabidhi, na kuomba Mwenyezi Mungu tusaidie.
Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshamkabidhi kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa na yeye anamkabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara.
Mheshimiwa Kanali Ahmed Abbas Ahmed, Mkuu wa Mkoa wa Mtwara, mimi Abdalla Shaib Kaim, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023, na kukabidhi Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara na unameremeta. Aidha, nakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe pamoja na wananchi wa mkoa wa Mtwara mukimbize Mwenge wa Uhuru kwa amani na salama, na kisha umkabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Lindi kama nilivyokukabidhi. Ewe Mwenyezi Mungu akusaidie.
Mimi Kanali Ahmed Abbas Ahmed, mkuu wa mkoa wa Mtwara, ninakiri kuupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa kiongozi wa Mwenge wa Uhuru kitaifa ukiwa unang'ara, unawaka na unameremeta. Lakini pia nakiri kupokea wakimbiza mwenge wa kitaifa wakiwa na afya njema. Mwenge katika mkoa wa Mtwara utakimbizwa kwenye halmashauri 9 na wilaya zake 5. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Itifaki ya makabidhiano imemfikia mkuu wa mkoa na tayari amemaliza, na sasa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 zimezinduliwa. Na sasa utaenda kukabidhiwa katika halmashauri ya Mtwara Mikindani, ambao ndio watakuwa kwanza kwa ajili ya kukimbiza kwa mkoa huu wa Mtwara kuanzia hii leo mara baada ya mbio hizi kuzinduliwa.
Itifaki ya makabidhiano ingali inaendelea na sasa wakimbiza mwenge wanaendelea na itifaki hiyo kwa kila wilaya kama ambavyo zimetajwa. Wilaya 5 zinapita kwa viongozi wake pale, lakini baadaye halmashauri zote 9 za mkoa huu nazo zitapata wasaa wa kukimbizwa.
Mimi Kanali Ahmed Abbas Ahmed.